Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin, amma ba'du. Watukufu wana itikafu, kina baba na kina mama pia, tuna wajibu wa kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye katuwafikisha kuiswali swala ya subuhi kwa jamaa, tukitarajia tumeshahodhi malipo ya daraja 27, na ndani ya muda huu tunasafiri kwenda hija tukitarajia kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala atatuandikia malipo ya hija iliyokamilia. Na tukisema tunasafiri kwenda hija, kwa maana ndo tutaandikiwa malipo ya hija iliyokamilia, kwa sababu mapema hii tumekaa kwa ajili ya taaluma, yani ya kuelimishana, na hatutofanikiwa. Darasa letu fupi kwa muda huu litahusiana na at-taubatu wal istighfaru, kutubia mtu kwa Mola wake na kumuomba msamaha Mola wake. Ni vitu viwili vyenye mahusiano. At-taubatu wal istighfaru, kutubia mtu kwa Mola wake juu ya madhambi aliyoyafanya na kuomba msamaha. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema watubu ila Allahi jami'an, rejeeni kwa Mungu nyote kwamba munayo makosa nyinyi. Ayyuhal mu'minun, enyi waumini, tubieni kwa Mola wenu, rejeeni kwa Mola wenu kutokana na makosa yenu. Kumbukeni mmefanya nini, mukiri makosa hayo kwa kumweleza Mola wenu kwamba sisi tumekosea hili kisha hili. La'allakum tuflihun, ili nyinyi mupate kufanikiwa. Kwa dhahiri ya aya, pasina mtu kutubia makosa yake, basi hakuna mafanikio, kwa sababu kawaida ya mwanadamu hata akifikia huo umri aliyokuwa nao, basi huwa amemwasi Mungu kwa masaa ya mchana na kwa masaa ya usiku pia, tena makosa ya aina mbalimbali, kwa yale anayoyajua, lakini hata kwa yale asiyoyajua kwamba kwa hili ninamkosea Mungu. Lakini kikawaida, kullu ibni adama khata'un, kila mwanadamu ni mkosa sana kwa Mola wake. Wa khairul khata'in at-tawwabun, na bora ya wale wanaokosea ni wale ambao hutubia. Bora ya wenye kukosea ni wale wanaotubia, kwa maana huwa wabora kwa wale waliokosea. Kwa maana ukikosea na hukutubia unabakia kuwa ni mbaya, lakini ukitubia unakuwa ni mwema dhidi ya wale waliokosea. Ndugu zanguni katika imani, Mola wetu ni mwenye huruma, na ni kosa miongoni mwa makosa kusema Mungu hana huruma. Na dalili inayoonyeshea kwamba Mungu ana huruma ni pale alipotutaka sisi tumtii haki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie waja wangu ambao wamefanya madhambi mengi ya kila aina, la taqnatu min rahmatillahi, waambie Mungu wetu anavyosema musikate tamaa kutokana na rehma za Mungu, kwamba labda umefanya kosa hili kisha lile, kuwa ni mkweli wa kutubia tu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote yote mpaka ya ushirikina. Ikiwa utakutana na Mola wako na dhambi ya ushirikina hukutubia, hiyo hendi kukusamehe. Lakini kama umekosea ukamshirikisha Mungu Halafu ukakumbuka ukatubia, basi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote. Ile aya inayosema kwamba hakika Mungu hasamehe madhambi ya kushirikishwa ni pale ambapo utaishi duniani umekuwa mshirikina mpaka ukaondoka duniani hukutubia, hapo hendi kukusamehe. Lakini kama umekumbuka ukatubia, basi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe tena ni mwenye kurehemu. Humsamehe mtu na yale mabaya yake akayabadilisha kuwa ni mema, halafu akamwandikia kuwa ni mtu wa peponi. Sallu ala nabii. Hii ni dalili kuonyeshea kwamba Mungu wetu ana huruma, zile rehma kwa maana ya huruma. Lakini pia kwa upande mwingine akasema kwamba tutubie sisi, tutubie kwamba yeye ni mwingi wa kukubali toba, hapendi maasi, yani kuasiwa na sisi, lakini ni mwingi wa kukubali toba. Na akasema pia kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, rejeni kwa Mola wenu, yani tubieni kwa Mola wenu toba ya kikweli. Mola wake mtu. Ndugu zanguni katika imani, at-taubatu, kutubia maana yake i'tirafu ani dhambi, ni kukiri dhambi uliyoifanya kwa Mola wako. Ni kukiri, yani kukubali kwamba wewe umekosea. Hii ndiyo maana ya tauba. Sasa ikiwa umekiri hivyo, kutakuwa kuna masharti matatu au manne, wengine kama Sheikh Ibn Uthaymeen amesema matano. Sisi tuchukue manne, maana la tano linaingia kwenye manne. Sharti ya mwanzo unapotaka kutubia juu ya kosa ulilolifanya, iwe ni kuiba, kusengenya, iwe ni kuiba, iwe ni kuzini, iwe ni kula riba na kadhalika na kadhalika. Sharti ya mwanzo, ile dhambi uiache, iachilie mbali. Sharti la pili la toba, ili usamehewe makosa yako, annadam, ni kujuta. Kwa nini ukafanya dhambi kama ile ambayo imeshafunga mlango wa pepo kwa upande wako? Na sharti ya tatu, alazmu ala alla tauda ilaihi abada, ni kuazimia kwamba hutorejea tena kwenye dhambi ile milele. Masharti mangapi ya jamani? Matatu. Kwanza unaiacha ile dhambi, pengine ulikuwa mzinifu, halafu unajuta kwa nini umejitelekeza. Ulikuwa una ahadi ya kwenda peponi, leo ushazini, ahadi ya kwenda peponi kwa upande ule huna. Lakini sharti la tatu, kuazimia hutorejea tena kwenye dhambi ile, na hapo tena ujitahidi kufanya mema kama ni fidia ya pale pote ulipopapoteza. Na ikiwa ile dhambi yako imeshikamana na kosa la mwanadamu, yani unalotubia limegusana na haki ya kibinadamu, pengine umemwibia mtu, pengine umemsengenya, basi utake uhalali wa hilo. Tumefahamiana eh? Utake uhalali wa hilo. Kama itawezekana, umwendee yule uliyemwibia, umwambie fulani, nimekuibia. Mambo mengi tu, iwapo utahakikisha usalama wako, na umwambie vitu hivi kwa sasa nilivyoiba nishavitumia, sinavyo, nisamehe, au ninavyo lakini nakuomba unisamehe. Akikwambia nirejeshe mwenyewe, urejeshe. Kadhalika umemsengenya mtu, umwambie kwamba fulani, nimekusema vibaya siku nyingi tu, ninakuomba unisamehe.
Ikiwa itawezekana kwa upande wako kufanya hivyo, ufanye hivyo, hapo ndo utakuwa umetubia. Jana mzungumzaji wa mchana hapa aliulizwa kuhusiana na mtu kumzini mke wa mtu. Sijui lile jibu mlilifahamu. Mimi niliingia ndani kidogo kwa dharura nyingine ya kupiga simu. Jibu mlilifahamu lilivyojibiwa? Haya basi, tunaliongezea. Mtu mathalani amemzini mke wa mtu, makosa mawili, kwa sababu zina inazidiana daraja, lakini kila moja ina adhabu. Mtu amemzini mtu ambaye yeye mwenyewe hajaoa na yule aliyeziniwa hajaolewa, hawa ni wakitiwa mkononi kisheria ni kupigwa mikwaju mia mia na kukimbizwa kupelekwa mji wa mbali, mmoja Makunduchi, mmoja Pemba kwa hapa mathalan. Halafu tena baada ya hapo umefikia mwaka mmoja, washajengwa imani zao, washajua makosa yao, ndo wanaweza kuoana. Mtu amemzini mke wa mtu, huyu ukithibiti ushahidi ni kifo, sambamba na yule aliyemzini, yule ambaye hana mume, kama amewahi kuoa au kuolewa. Huyu mzinifu kama amewahi kuoa au kuolewa, akitiwa mkononi kisheria ni kifo, kupigwa mawe hadi kufariki. Mmoja kaoa, mmoja hajawahi kuoa au mmoja hajawahi kuolewa. Aliyekuwa kawahi kuoa ni kifo, na yule asiyewahi kuoa au kuolewa ni mikwaju. Sasa unataka kutubia kwa ile toba ambayo itakuwa ina masharti manne. Kuna haki nyingine umedhulumu, kinyume cha kumuasi Mungu, unatakikana ukae kimya. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, msidhihirishe uchafu huu ukajisemea tume nimezini, bali tubia kwa Mola wako na muombee msamaha sana. Mungu amsamehe yule uliyemzinia mke wake. Kama si Muislamu, muombee dua kwa Mungu amjalie awe Muislamu. Uendelee na kazi hii ya kumwomba msamaha Mola wako na kumwombea msamaha kwa Mola wake yule uliyemfanyia kosa hili, kwamba amjalie awe ni mwema kama alivyokustiri akustiri kwa duniani na akhira, huku ukiwa umeacha unajuta na umeazimia hurejei tena. Na pia Mungu atakwenda kukukutanisha siku ya Kiyama na yule uliyemzinia mke wake uso kwa macho, lakini Mungu atamtambulisha, wewe fulani, huyu amemzini mke wako, lakini katubia, chukua sehemu hii ya thawabu, chukua sehemu hii ya thawabu, tumemsamehe kwa sababu katubia. Unaonaje umezini hukutubia? Unakwenda na mzigo wako kamili kwa kamili. Kama kwenda kupigwa mikwaju wa mikwaju utapigwa huko. Kama ulikuwa uondoke duniani utakwenda kuona huko huko mbele kwa mbele. Tumefahamiana jamani? Sasa baada ya kuona kuna masharti matatu ya toba ile ambayo haikushikamana na haki ya kibinadamu, na baada ya kuona kuna sharti la ziada la nne kwa ile toba iliyoshikamana na haki ya mwanadamu kwamba umemkosea. Sasa tuone kwenye upande wa hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemeaje kuhusiana na kutubia. Kwa maana kwanza, ukisha kutubia, kujieleza kwa Mola wako, ya Rabbi, mimi mja wako dhaifu, na wewe Mola wangu uliyekamili, mimi nimefanya kosa kadha kadha kadha. Unamwambia Mungu, ikiwa umelifanya kwa ujinga au kwa maksudi, uliona kama haidhuru tu, Unajikomesha kwa kumwelezea Mola wako, nimefanya dhambi kadha kadha kadha, ya Rabbi nisamehe, nimeshaacha dhambi hii, ninajuta kuifanya dhambi hii, na ninakuahidi sitorejea tena, na ninakuomba unisaidie. Hii ndiyo toba. Ujielezee kosa lako, umtajie Mungu ana kwa ana. Baada ya hapo, lete istighfar, itafanya kazi. Lakini kwa kusema astaghfirullah au astaghfirullah alazim wa atubu ilai, hujajielezea kwa Mola wako kukiri kwamba wewe umefanya kosa, basi istighfari haifanyi kazi pamoja na nguvu yake. Tumefahamiana jamani? Kwa sababu siku zote inazingatiwa annadamu tauba, ile kujuta ni sehemu ya toba. Kujuta juu ya dhambi uliyofanya ni sehemu ya toba. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anahutubia vijana wa Kikureishi na akawaambia, ya shababa Quraish, ihfadhu furujakum la taznu, enyi vijana wa Kikureishi, zihifadhini tupu zenu msizini. Fa inna man hafidha farjahu falahu aljanna, kwa sababu atakayehifadhi uchi wake zawadi yake ni pepo. Fa inna man hafidha shababahu falahu aljanna, kwa sababu mtu atakayehifadhi ujana wake mpaka akafika miaka 60 hajazini, falahu aljanna, yake yeye ni pepo. Sasa tujalie wewe ushaiondosha ahadi hii, ushazini, ndiye unaacha jambo hili, unajuta na unaazimia hutorejea tena, na unaangalia, je, kosa hili limepandikizana na kosa la haki ya mtu? Umemzini mke wa mtu, yani kosa jingine kubwa, na umemfanyia Mungu utovu wa adabu kwa kosa hili alilokukataza umelifanya. Hapo pata lazimika masharti yale manne tuliyokwisha kuyatanguliza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Mungu amesema hivi, yabna Adama, ewe mwanadamu we, innaka ma da'autani warajautani, hakika wewe muda wa kuwa utaniomba mimi na ukanitumainia kwamba nitakupa maombi yako, ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali, nitakusamehe yote uliokuwa nayo katika makosa, wala sijali kitu umenikosa miaka mingapi au kwa muda gani. Halafu anasema tena Mwenyezi Mungu, yabna Adama, ewe mwanadamu we, lau balaghati dhunubuka anana samai, lau yangelifikilia madhambi yako juu huko juu ya mbingu mwisho yakafikilia kwa wingi, thumma astaghfartani, kisha ukaniomba msamaha mimi, ghafartu laka, nitakusamehe. Umeziona hizo huruma za Mungu? Kisema Mungu hana huruma, we umekosea, ulete istighfari, kwa sababu kama hana huruma asingeli kuzindua juu ya ulichokifanya, ila angeli kusubiri akakuchome moja kwa moja. Tena Mungu anasema wala ubali, wala sijali kitu, kuwa mkweli tu, mimi ninakujua ndiye niliyekuumba, na nikasema wa khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa ni mtu dhaifu. Anasema tena Allahu subhanahu wa ta'ala, ya bna Adama, ewe mwanadamu we, innaka law ataitani biqurabil ardi khataya, lau kama hakika wewe utaniletea mimi ujayo wa hii ardhi makosa, umefanya makosa ya kujaa ardhi huko duniani, umefanya makosa hayo, thumma laqaitani, kisha ukakutana na mimi siku ya Kiyama, la tushiriku bi shay'a, huku nishirikisha mimi na kitu chochote, ulikuwa una madhambi mengine tu, la ataituka bikurabiha maghfira, nitakuletea ujayo wa hiyo mbingu na ardhi msamaha. Kwa maana wewe umefanya makosa ambayo mathalani yanajaa ardhi, lakini ukarejea kwa Mola wako, lakini kwa bahati nzuri huna dhambi ya ushirikina, basi Mungu anakuahidi nitakupa msamaha siku hiyo ujayo wa hiyo mbingu. Sallu ala nabi. Hizi ni huruma za Mola wetu. Hadithi hiyo rawahu Tirmidhi. Kadhalika Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema kwamba Mtume amesimulia hivi na akasema, qala Iblisu, amesema Iblisu la'natullahi alayhi, tumlani tena, tumlani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mtume anasema Iblisi la'natullahi alayhi amesema, wa izzatika, amemwambia Mungu, naapa kwa utukufu wako, la abrahu aghwi ibadaka, sitoacha kuwapoteza waja wako, madamat arwahuhum fi ajsadihim, muda wa kuwa roho ziko kwenye miili yao mpaka pale anakufa, sitoacha kumpoteza. Na ndiyo ikawa sheitani ukifika miaka 40 hajaweza kukupoteza, hukata tamaa kiasi fulani, lakini huwa anakusubiri siku utakaotoka roho. Mungu ameleta mtihani wa kiu, anakuja na hadaa kama ilivyosikika kwa mtu mmoja mwema, wengine husema ni Imamu Ahmad ibn Hanbal, kwamba alipokuwa anataka kuondoka duniani, shekhe huyo au mtu mwema huyo alipokumbushwa shahada la ilaha illa Allah, tuamsheni wengine kwanza, anakumbushwa shahada la ilaha illa Allah, anasema sisemi. Wale wanafunzi wakashtuka, no, ikiwa shekhe atakosa shahada na anakataa, hii ni hatari, nani atatamka shahada? Akakumbushwa tena la ilaha illa Allah, sema sisemi, la akuluha, sisemi. Akakumbushwa tena la ilaha illa Allah, anasema la akuluha, sisemi. Akazimia kimya. Alafu akafumbua macho akawauliza, nimesema nini? Wakamwambia, tumekulakinia shahada, lakini unasema kila tunaposema sisemi. Akasema, basi pale amekuja Iblisi, si wajibu nyinyi, anasema sema hakuna Mungu. Nikamwambia sisemi. Halafu akaja pale akataka niseme Isa mtoto wa Mungu niokoke, nikamwambia sisemi. Maana mjinga hufa na ujinga wake, na mwenye ilmu hufa na ilmu yake, na hufufuliwa hivyo hivyo. Mjinga atafuliwa mjinga, kama ilivyokuwa mlevi atafuliwa kalewa, na mwenye ilmu anakufa na ilmu yake, ile akili tu inachoka kimaradhi, lakini akipata ufahamu anauelewa. Na asema ile mara ya tatu niliposema sisemi, pale kanambia Muhammad sema si mtume, nikasema sisemi. Unaletewa mtihani pale, Ibilisi hajakata tamaa. Baada ya muda kidogo akatamka shahada, akaondoka duniani. Tumefahamiana eh? Sasa Mtume anasema Iblisi laanatullahi alaihi ameapa kwa Mungu akamwambia, la abrahu aghwi ibadaka madamat arwahuhum fi ajsadihim, sitaacha kuwapoteza waja wako muda wa kuwa roho zao ziko ndani ya viwiliwili vyao. Faqala wa izzati, Mungu akasema naapa kwa utukufu wangu, wa izzati wa jalali, naapa kwa nguvu zangu na utukufu wangu, la azalu aghfiru lahum, sitaacha kuwasamehe wao, mastaghfaruni, muda wa kuwa wao watakuwa wananiomba nini? Sallu ala nabii, sallu ala nabii. Tumefahamiana eh? Hizi ni rehma za Mungu kuonesha anatupenda, tutubie kwake, asikie zile sauti zetu zinaomba msamaha. Kadhalika Abdullah bin Busri radhiyallahu anhu Anasema kwa sikio langu nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tuba, hongera, tuba, pongezi, tuba, kivuli cha mjiti, tuba chenye matai marefu na kivuli kirefu, liman wujida fi sahifatihi istighfarun kathir, kwa mtu ambaye kwenye daftari lake mumekutikana istighfari nyingi. Istighfari ile unaposema astaghfirullah, basi inapita hapa, inakwenda huku, kila ukurasa tumefahamiana, inatoa lile doto. Tutaona hapo mwishoni tutakapomalizia Mtume alikuwa akileta istighfari kiasi gani. Lakini vile vile imepokelewa hadithi kutoka kwa Abu Bakar as-Siddiqi, anasema kwa sikio langu nilikuwepo, sikusimuliwa, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min abdin yudhnibu dhanban, hakuna mja yoyote atakayefanya kosa, fayuhsinu tuhura, halafu akatia udhu vizuri kwa nia kutaka kutubia, thumma yakumu fayusalli rakataini, kisha akasimama kwa ajili ya kuswali rakaa mbili, thumma yastaghfirullah, kisha baada ya salamu akamuomba msamaha Mwenyezi Mungu mtukufu, illa ghafara la, isipokuwa Mungu humsamehe. Ni hadithi iliyo sahihi nayo kama tulivyozisoma hizo zilizopita, ambayo hii kaipokea Abu Daudu na Tirmidhi, kwamba unapotaka kutubia tia udhu wako vizuri, swali rakaa mbili za sunna. Uzuri wake baada alhamdu kwa rakaa ya mwanzo soma kul ya ayyuhal kafirun. Baada alhamdu rakaa ya pili soma kul huwallah. Baada ya kutoa salamu mwelekee Mungu, inua mikono yako muombe msamaha, basi Mungu atakusamehe. Tumeona utaratibu wa tauba, eh? Makosa makubwa makubwa, unatia udhu vizuri, au hata ukikoga kwanza unatia udhu vizuri, mwenyewe unakaa faragha, unaswali rakaa mbili kwa unyenyekevu, halafu unamuomba Mungu akusamehe. Na rakaa mbili hizo zikisihi, kwa rakaa mbili hizo hizo utakwenda peponi. Ndio yale tuliyosema kule katika sababu za kuingia peponi, bado zile tukitoa kopi ya pili zitaongezeka. Tumefahamiana, eh? Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyotakikana tutubie. Kwanza unajikurubisha kwa Mungu, baada ya kutia udhu vizuri, unajitahidi umiliki moyo wako, halafu inua mikono yako juu, mwambie Mungu. Kila ukimwambia ya Rabbi, mimi mja wako fedhuli, nisiye heshima, hujakosea. Jidhalilishe, msifu. Wewe umesema ni kamili, ni msamehevu, umemuumba mwanadamu akiwa dhaifu, na mimi katika hao wanadamu. Msamehe aliye dhaifu, wewe uliye kamilia. Tumefahamiana, eh? Wahi wahi masiku haya yaliyobakia, kwa sababu dua zake zina matumaini makubwa zaidi ya kukubaliwa kuliko nje ya ile Ramadhani. Sasa tunamalizia kwa kusema hivi. Baada ya hapo Mtume akasema, walladhina idha faalu fahishatan, akaisoma aya hii, na wale ambao wanapofanya ovu chafu, jambo ovu la dhambi, au dhalamu anfusahum, au wakazidhulumu nafsi zao kwa kuzifanyishia madhambi, dhakarullaha, mara tuhumkumbuka Mungu, fastaghfaru lidhunubihim, na humuomba msamaha kwa yale makosa yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, kuna nani anayesamehe madhambi kama si Mungu? Tena walam yusirru ala ma faalu, wala hawaendelei tena juu ya yale walioyafanya na wameshayatakia toba. Wa hum yaalamuna, na hali ya kuwa wanajua kwamba tunataka kurejea kule kule, huwa hawafanyi. Kwa maana toba ya kikweli hasa inayokubaliwa kwa asilimia kubwa na ya haraka ni ile uliyofanya kosa na hujui kwamba hili ni kosa au hujui lina madhambi kiasi gani, lakini na hata lile ulilofanya kwa maksudi, kuwa mkweli, Mola wako atakusamehe. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa hana dhambi, kasamehewa Kwa aliyoyafanya na asijayoyafanya kabisa. Lakini sahaba mmoja anaitwa Aghar al-Mazani anasema kwamba Mtume alikuwa la yastaghfirullaha fil yawmi mi'ata marra, anasema mimi kama ni mtume wenu basi ninamuomba msamaha kwa siku mara ngapi? Na hapa tunazungumzia tauba, tunamalizia na istighfari, lakini kuna faida ya istighfari zisizopungua faida kama 20. Tukiwahi inshallah. Sasa ndo tunakimbiliza, bado pana mengi yanayotaka kuzungumzwa. Tutakuja kuzitoa faida za istighfari. Lakini jua kwanza, Mtume kila siku alikuwa hapunguzi istighfaru zaidi ya 100, au kwa riwaya nyingine zaidi ya 70. Abu Huraira yeye anasema, nimemsikia kwa sikio langu Mtume anasema, wallahi, Mtume anaapa kwa kusema, naapa kwa Mungu, inni la astaghfirullaha wa atubu ilaihi, mimi ninamuomba msamaha na ninarejea kwake, fil yaumi akthara min 70 marra, kwa siku moja zaidi ya mara ngapi? 70. Mtume huyo. Wewe upate ngapi? 1000 kwa kila siku, au mnasema? Lakini jana, siku ya jana tulisema kuna istighfari inaitwa sayyidul istighfari, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta ile. Na tukasema ukiisema istighfari ile asubuhi na ukafa hapo mchana, na ni mkweli wa unaoyasema kwamba unasema abu bi ni'matika alayya, ninakiri kwa neema zako kwangu mimi umenipa neema, wa abu bi dhambi, na ninakiri kwa makosa yangu. Ukiisema ile na ni mkweli wa unachokisema, ukifa mchana anta min ahli aljanna. Na ukiisema baada ya jua kuzama na unakiri kwa unaomwambia Mungu, basi fa anta min ahli aljanna. Kwa hiyo istighfari ile ni sayyidul istighfari, bwana istighfari tuwe tunaisema. Ni kosa kubwa katika makosa wewe kujisahau kuomba istighfari, tena kwa sayyidul istighfari katika adhkaru sabahi wal masai. Na kwa bahati nzuri sisi tumefanya mikarara mingi kurahisisha hiki ninachokisema. Kama hatujakiweka humu, ingelibidi kwanza nikahangaike vitabu hiki na hiki, lakini tumevipanga hivi. Ukitaka kuzungumzia kitu fulani unafungua, tayari tushafanya juhudi, kilichobakia ni utendeaji kazi. Tumefahamiana eh? Hiki kitabu kinaitwa Targhibu Dhakirina, tutakitumia insha Allah. Tunamsubiri mzungumzaji wa leo, kama hakuja insha Allah tunaingia kwenye fadhila za adhkari. Akija kwanza tunamwangalia atafika wapi, ili sisi tuchukue wapi. Tunamtarajia atakuja saa 7 kwa sababu hivi asubuhi kina mama na wao wanataka kuonyesha kwamba na wanawake na wao wana haki ya kuhifadhi Qur'ani. Kwa hiyo watakuweko huko, tukiwasikia tutasikiliza, hatujawasikia tutakuwa tunaendelea na mengine, tutawapa muda wao leo insha Allah. Sasa tunamaliza kwa kusema Ibn Umar radhiyallahu anhu anasema hivi: kunna na'uddu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tukihesabu au tukihifadhi, naudu kwa maana nosi, tulikuwa tukidhibiti, yani tukihesabu kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, fil majlisi alwahidi, katika makazi mamoja, mi'ata marra, mara 100. Mtume anamdhikiri Mungu na sisi tunamdhikiri Mungu, tunahesabu kwa vidole hasa, au mtu kwa hesabu nyingine, mara ngapi? Mara 100. Mtume anasema rabbi ghfirli, hebu semeni kwa pamoja, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Tena rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Sauti tuamke, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Tena Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Panatosha. Maana yake unamwambia Mungu, ewe Mola nisamehe mimi kwa ile istighfari, watubu alayya, na usamehe kwangu mimi ile midhambi mikubwa. Tumefahamiana, innaka anta tawwabur rahim, hakika yeye ni mwingi wa kukubali toba, tena ni mwenye kurehemu. Unamsamehe mtu mabaya yake, unambadilisha kuwa ni mema, unamuingiza peponi. Dhikiri hii unatakikana kila siku, usipunguze mara ngapi? 100. Hebu tusemeni tena, rabbi ghfirli. Wengine waishaisahau tena. Uzuri wake hii unaisema mfululizo mara 100, umekaa pale pale. Mtume alikuwa anasema na maswahaba wanasema, kila mmoja ana hesabu za kwake. Tumefahamiana, ndio Mtume huyu. Ni hadithi aliyopokea Imam Tirmidhi, sahihi kabisa. Ya mwisho, hadithi ya mwisho kwa muda huu ili tukapumzike, maana hapa ninajikaza, lakini akili si yangu kwa usingizi tena kweli kweli. Haya, hadithi ya mwisho ni ile aliyopokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hivi siku moja, walladhi nafsi Muhammadin biyadihi, na hapa kwa akitajwa Mtume mswalie, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko kwenye mamlaka yake, kwa maana kama kwamba ile roho yake kaikamata hapa, ana uwezo wa kufanya vitakavyo, kuitoa pale pale, ana mamlaka hayo. Lau lam tudhnibu, hata kama nyinyi maswahaba zangu hivi sasa hamtafanya dhambi. Lau lam tudhnibu, hata kama maswahaba zangu kwa hivi sasa hamtofanya madhambi, la dhahaba Allahu bikum, Mungu atawaondosheni mwe hamuko hata mmoja. Wala jaa biqaumin, na watakuja watu wengine huko, ndo kina sisi ndo wengine, hatukuweko wakati huo. Wala jaa biqaumin, na watakuja watu wengine, yudhnibuna, watafanya madhambi, lakini fayastaghfiruna, watamtaka msamaha Mola wao, fayaghfiru lahum, Mungu atawasamehe. Kuonyesha kwamba msamaha haujahusishwa kwa maswahaba tu au Waarabu tu, hata sisi watu weusi na rangi nyingine ambao ndo tumekuja baada ya hao maswahaba, tutafanya madhambi na tukiwa kweli wa kuomba msamaha kwa Mola wetu, basi Mungu atatusamehe. Mukhtasari huu wa tukufu Islam unahusiana na taubatu wal istighfar. Ama kwa upande wa fadhila hapa sasa, kwanza hatutozitaja, patatosha, ili tujivutevute kidogo kama nini haja haijasukuma, ikisukuma kati ya udhu, usubiri jua lichomoze kiasi dakika 15, ujizolee thawabu za nini? Hija na umra iliyokamilika. Kwa sababu gani? Umeswali swala asubuhi kwa jamaa, halafu ukakaakaa kumdhikiri Mungu, hata jua lilipochomoza ukaondoka wakati ule wa karaha ima wa haramu, yani likapanda juu kiasi cha robo saa, unaswali rakaa mbili na nini, unasema usalli sunnatal ishraq, unakusudia moyoni naswali rakaa mbili, raswali rakataini sunnatal ishraq, naswali rakaa mbili za suna ya ishraqi. Ukiiswali hivi sasa karibuni itakuwa ndo na luha imeingia, eh? Ukiwa upo tu mwenyewe hapa msikitini na ndo wengine ndo mupo tu, basi jivute mbele uje uswali rakaa nne za luha, mbili salamu mbili salamu. Huo ni adnal kamali, utakuwa umehodhi kuliko mtu aliyekwenda vitani akarudi na malimbikizo ya mali kwa ushindi. Kwa hiyo kama unataka uandikiwe thawabu za hija na umra iliyokamilika, huja kwenda semina, hujapanda ndege, Muda ndo huu. Ukilikosa hapa, namwambieni huna nafasi tena. Au mnasemaje? Wewe ndo uswali msikitini kwenu, halafu ndo baada ya kuswali swala asubuhi ukae mpaka muda huo, labda we huna mke, na wewe asiye mke ndo anayetoka mwanzo. Kwa hiyo nafasi hii tuidiriki. Tumefahamiana eh? Hasa kwa kina mama, wao ndo mara nyingi wanaswali nyumbani. Sasa yupo msikitini kaswali kwa jamaa, ndio muda wa kuwahi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya mutika rikabi atik rikabana minan nar. Ya mutika rikabi atik rikabana minan nar. Ya mutika rikabi atik rikabana wa rikaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.